Kwa hiyo tunaomba baada ya government to government agreement, tutakapoleta makampuni kwenu, tutaomba commitment ya hao wanunuzi in terms of price, in terms of volume. Kwa sababu hapo unakumbuka kwenye discussion tumeuliza what is the volume you are looking for kwa kipindi cha mwaka mmoja miwili. Wamesema anything you can produce we can buy. Lakini nadhani from the business perspective tunahitaji certainty ya vitu viwili ili tuweze kupush hii kitu. Ya kwanza ni hiyo price, ya pili volume. Hata GOFCO akituambia kwamba kwa kampuni hizi za Watanzania tano ninaomba volume X, sisi tuta work backward na kutoa commitment ya volume kwa mwaka wa kwanza kwamba maybe we can deliver this kupitia watu wetu. Kwa hiyo tutaomba kwenu at least tentative volume, wasiseme tu kwamba we can buy anything. Hiyo itakuwa shida kidogo, kwa sababu tunahitaji kwenda kwa contract farming kwenye hili zao, kwamba mkulima anaingia makubaliano na mnunuzi ambayo yatamuonyesha bei, yatamuonyesha na volume na quality ya soya inayotakiwa kwa maana ya level za protein na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo that will be our direction ya contract farming. Kwa hiyo commitment ya kwanza tunayosema, na TPSF wako hapa, na mimi ningependa TPSF watupe commitment kwenye kikao hiki kwamba by when watatuletea list of companies ambazo ni serious kwenye jambo hili, ili siku ya mwisho tuweze kuwa hold responsible wao wenyewe sekta binafsi. Kwetu sisi kilimo hawatolipia shilingi kwenye process ya registration, there is no cost, na hizi process za certification tutafanya nao pamoja ili tuweze ku open up hii market na kupunguza cost of doing business.